Mimi hapana mradi ya Mungu. Na kama mimi ni mradi ya mtu, mimi ni mradi ya Mungu. Sawa sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo musichokore maneno kutafutilia viongozi wengine makosa, ati kusema umeleta Fadhili, ati sijui kiongozi ameona sijui alifanya makosa fulani, ameweka Fadhili hapo afiche makosa yake. Wewe shughulika na yako, achana na ya wengine. Wewe ambia wananchi kile utawafanyia, ama namna gani? Hii uongozi ya Nakuru Town East si ya kuchoma nyama kuita wanamuziki waimbie watu. Hii ni ya kufanya kazi, na hii kazi haitafanywa na mtu ambaye ati anasema mkinichagua nyinyi watu wote ambao mmenifanyia campaign mta apply kazi kwa ofisi yangu. Nyinyi mtakubali hiyo upuzi? Eh? Sasa nikuulize, hii ni maisha ye? Tusifanye gambling nayo. Tusifanye gambling nayo. Wamesema huko nje Fadhili hana pesa. Ni kweli mimi sina pesa. Sababu mimi si mwizi. Mimi si mwizi. Na sikuli haramu. Mimi yangu inahesabika ni halali. Ndio mimi ikifika usiku uliza bibi yangu. Asiponigusa saa 4 usiku, hiyo siku hakuna maneno. Mimi nimelala. Kwa sababu kwa roho yangu, Ati nini? Ati nirudie? Ati nirudie? Nirudie? Hamjaelewa? Hamjasikia? Kwani hamshiki vitendawili? Mimi nasema hivi, mimi sikuli haramu. Sawa sawa. Ndio maana ikifika usiku kwangu, kama bibi hajanishika saa 4 usiku, hiyo siku hakuna maneno. Tunangojea alfajiri, mwadhini ya kwanza. Sawa sawa. Kwa sababu mimi napata usingizi 444. Kwa sababu mimi najua hakuna mtu nimenyonga mahali nikachukua pesa yake. Sawa sawa. Hakuna mtu nimemkatakata namna hii nikafanya mambo yake. Zile propaganda zinawekwa kwa mitandao ni wazimu tu mmoja mahali alipiga piga kona zake akapotea njia. Aya, sawa sawa. Unajua, ukitaka kujua safari ambayo iko na baraka, si mvua inanyesha? Si Mungu ametupatia mvua? Tumekosa mvua siku tatu, ametupatia mvua katika kikao chetu hii ya leo. Kwa hivyo hii ni ishara mzuri sana. Mimi naomba tuelewane tu kidogo. Ambia jirani yako anyamaze, ndio tuweze kuelewana. Mimi nimewaita hapa siku ya leo, kwanza niwaambie asanteni sana. Wengi wenyu mmekuwa mkinikampenia kule mashinani na wengine kwa mitandao, na labda tulikuwa hatujakutana, lakini mulikaa mkaona ya kwamba wacha tushikilie Fadhili ili tuweze kuuza sera zake, kwa sababu mumeamini kwa ile uongozi ambayo mimi niko nayo. Hiyo mimi nawaambia asanteni sana, Mungu awabariki. Ya pili, ningependa sana kuita kila mtu hapa, lakini tukasema tutafute viongozi, na haimaanishi yule ambaye hayuko hapa yeye si kiongozi. Sawa sawa, ni vile hatuwezi kuwa wote mahali pamoja kwa wakati mmoja. Kwa hivyo mkirudi kule chini, usiende kuambia mwenzako mimi ni kiongozi, wewe si kiongozi. Mwambie leo ilikuwa siku yetu, kesho pia ni siku ya, lakini tusaidiane. Ya tatu, mimi nashukuru Mungu. Nilipojitokeza 2017, unajua kwa siasa lazima kila aspirant aseme historia yake, ama namna gani? Si kila mtu aeleze mahali ametoka. Na mimi nikisema mahali umetoka, mimi siingii mahali umezaliwa ama sijui ulilelewa wapi. Mimi napenda kufanya siasa ambayo ni ya msingi. Kila mtu atakuja kusema historia yake ya uongozi ama namna gani. Mimi nilijitokeza 2017 nikiomba kiti ya MCA hapa Biashara Ward. Nikazunguka, nikaomba kura, Mungu akasema si wakati wako. Na wakati mimi nilianguka, Nilifunga virago zangu nikaambia wananchi wa Biashara Ward, asanteni sana, mimi naheshimu uamuzi wenyu. Yule kiongozi mmemchagua, tutampatia nafasi aweze kufanya kazi yake. Si tulimpatia nafasi? Watu wa Biashara Ward mko wapi? Mko hapa Biashara Ward? Mliona tukisumbua mtu yote? Si tulimwacha akafanya kazi? Ilipofika 2022 tukarudi tena kwa kiwanja na tukakuja tukaomba kura kwa heshima, kwa njia ya adabu, na leo Mungu akatupatia. Na ndio maana tumefika mahali tuko. Kwa hivyo si ujanja yetu ama si ujuaji, ni mapenzi yake Mungu kutubariki sisi na tumekuwa. Na mimi nilipokuwa nasimama Biashara Ward, nilikaa nikaangalia, nikaona zile uongozi zimekuwa zikibagua Biashara Ward. Tulikuwa tunatenganishwa Biashara Ward ya town na ya chini. Na mimi najua Biashara Ward ni moja. Hakuna Biashara Ward A ama B. Ward ni mo. Tukasema tutaunganisha watu wetu. Mimi najivunia nikisimama hapa siku ya leo, mtu akiniuliza ile kazi Fadhili amefanya tangu nichaguliwe, hata sitasema kazi mingi sana, tasema moja tu. Niseme nisiseme? Niwapatie leakage nisiwapatie? Niwapee nisiwapatie? Unajua kuna mzembe mmoja anazunguka huko akisema, na ni mtu mzee rika ya babu yangu, ananitukana akisema ati sasa ward imekushinda, constituency utaweza? Mimi namuuliza hata yeye, wewe hujachaguliwa mahali popote, hii utaweza pia wewe? Eh? Si afadhali mimi niko na experience? Si mimi nimemanage watu? Kwa hivyo mimi nilipokuwa nikizunguka nikiomba kura, kuna kitu moja ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa nikiingia town nakuta wamama pale mashambani stage wamelala kwa vibanda zao. Nikiingia pale city stage, hata kama iko London Ward, kura mingi ni za town. Nakuta wale hawkers wako pale wanasema tangu magari zitolewe town, biashara zimefanya nini? Zimeshuka. Nikiingia hapa sokoni, shida ilikuwa ni ile ile. Mimi nikawahakikishia, mimi mkinipatia kiti, kazi yetu ya kwanza ni kurudisha matatu zote town yetu ili biashara ipate kusimama. Matatu zilirudi ama hazikurudi? Kazi inaendelea ama iendelei? Na pia nashukuru Mungu nilipata gavana ambaye tulielewana na yeye. Sawa sawa. Gavana Susan Kihika. Ndio maana sisi tukisema pia huyu mama yetu mumpatie two term, hatusemi kwa sababu hatujielewi. Wakati nilimwambia gavana, ulisema turudishe watu town, matatu zirudi town, tufanye hii maneno, hakuchelewa. Aliita mkutano, tukaweka mikakati na magari zote zikaweza kurudi town yetu hii. Tulipigwa vita sana, ati tumechafua town, sijui town ilikuwa na kabro, sijui town ilikuwa imepandwa maua. Sasa nikuulize, maua inapandwa kwa shamba ama inapandwa town? Eh? Nyi mnataka kupanda mgomba ya ndizi kwa lami ama kwa shamba? Tujaze machuma town kufurahisha mabwenyenye na watu wetu ama hasla wanapata shida. Sisi hiyo uongozi tulisema hatuwezi kufanya. Kwa hivyo mimi kando na mambo mingi, kitu ya kwanza wakati naondoka kwa hii kiti ya MCA najivunia ni kwamba nikitembea tauni hii nakuta kazi imenawiri. Mama zetu wanaweza kuuza, watu wetu wa matatu wanafanya biashara yao bila tabu pale. Huyu ndugu yangu Osha huyu, si mnamjua huyu? Alikuwa chairman wa Langa Line Sacco. Hiyo wakati hata tumbo ilikuwa hakuna. Tuliporudisha matatu sasa muona tumbo ndio hii. Si hii ni matokeo? Sasa mnataka nini ingine? Kwa hivyo wakati mimi nilisikia mzee wetu, baba yetu Mheshimiwa Gikaria amekaa akaona yeye ametuhudumia ya kutosha kama MP, na akasema wale watu wote wako na nywele nyeupe kwa kichwa, nyumba yao si bunge, nyumba yao ni Senate. Si namna hiyo? So yeye akasema kwa sababu yeye amehesabu nywele kwa kichwa, nywele nyeupe ni mingi, hazihesabiki, na ametuhudumia kwa miaka 15. Hasa anataka kupeleka nguvu yake wapi? Kule juu, aweze kupigania kaunti yetu tupate pesa ya kutosha.
Ili maendeleo yaweze kufanyika, ama namna gani? Sasa niwaulize swali. Wakati baba kwa boma anajitoa akisema mimi naenda msituni kuwinda, mtakubali mama akuwe watchman na kuna kijana mkubwa? Eh? Mtakubali mama baki peke yake? Si first born anasimama, anaingia hapo kuchunga hiyo boma. Mimi nimetosha ama sijatosha? Mimi nimetosha ama sijatosha? Mnajua hakuna tofauti ya kazi ya MCA na ya MP. Sawa sawa. Tofauti ni kidogo. Ya kwanza, nyumba ya bunge ya MCA iko Nakuru, ya mbunge iko wapi? Nairobi. Si namna hiyo? Mbunge ako na CDF, MCA hana CDF, haiko na ward fund. Public participation ya kuchagua miradi, mbunge anafanya, MCA anafanya. Kama ni basari, MCA anapeana, mbunge anapeana. Sawa sawa. Kama ni maendeleo, mbunge anafanya, MCA anafanya. Nini ingine mtafuta? Mnataka kwenda kutafuta watu ambao hata hawaelewi kulobi maendeleo inatoka wapi? Eh? Nyinyi mnataka vituko au mnataka maendeleo? Mnataka sarakasi au mnataka uongozi mzuri? Sasa mjue kwa mapenzi yake Mungu, mwaka ujao Mungu akitufikisha, na tuko na imani anatufikisha, mutakuwa na nafasi ya kuchagua uongozi ambayo itawafanyia kazi ama uongozi ambayo mtakuwa mnapangiwa maneno kwa meza kama karata. Tubaki tukilia machozi. Mwanze kuambia Mheshimiwa Gikaria, ungejua mzee haungetuacha, ungeendelea tu. Nyinyi mtakubali hiyo? Mtakubali tujute? Na mimi nawahakikishia kitu moja. Unajua mimi sipigai kifua sana. Si mnanijua tu. Mimi nakuwa mnyonge, nakuwaga mpole, sina mambo mingi ama namna gani? Mimi bosi wangu niwaambie ni nani? Sasa watu kila mtu ni bosi. Mnataka kujua bosi wangu ni nani? Nimseme? Mtampenda? Mtamheshimu? Mtamkubali? Bosi wangu ni Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Huyo ndio bosi. Mimi najua Mungu ndio, kwa sababu huyo ndiye ako na uwezo ya kuamua kiongozi mwenye atakuwa na mwenye hatakuwa. Hata ukiwa na pesa milima ngapi, Mungu akisema si wakati wako, hata ukikuwa chini namna gani, Mungu akisema ni yako ni ya. Kwa hivyo mimi niko na imani kwamba Mungu anatuonyesha njia, na hiyo njia sisi tunaifuata, kwa sababu sisi tunasimama hii kiti, hatusimami kuonyeshana kifua, ati sijui ni nani mfuko yake imejaa kuliko mwingine, ati sijui ni nani haiko na connection kuliko mwingine. Sisi tunasimama kuendeleza kazi ambayo inafanywa na Mheshimiwa David Gikaria, na hiyo kazi inaonekana. Inahitaji tu mkarabati ambaye anajua barabara ilifikishwa hapa, mimi nikiingia ofisi kwa mahali fulani namalizia hiyo lami. Shule zimefikishwa hapa, mimi nikiingia namalizia hiyo kazi. Si mtu anafika aanze kuulizana mwaka mmoja bado anatafuta hizi maofisi, anauliza na ofisi ya barabara inakuwaga wapi? Kabla ashtuke pesa yake imepotea huko juu. Si mtembee na mtu ambaye anajua kupika ama namna gani? Mimi niingie jikoni niwatengenezee salad mzuri, niwatengenezee mchuzi mzuri, niongeze yogurt kidogo hapo ndani, niweke nazi kidogo, niweke unga wa wimbi kidogo, nichune chune mambo kidogo hapo, nitengeneze juisi ya beetroot, watoto wakule washi Nakuru East ng'a. Kwa hivyo watu wangu, mimi nawatuma mwende mashinani, mahali mnatoka, kama ni Flamingo, kama ni Kivumbini, kama ni biashara, mwende mtuuzie sera na muwaambie Fadhili Msuri yuko kwa njia, anakuja, tutabisha hizi milango. Sawa sawa. Sisi tunakuja siasa ya door to door. Tunakuja kukaa na watu wetu, kuelewa shida ya watu wetu, kuzungumza na wao uso kwa uso. Si namna hiyo. Na nataka nitoe tahadhari.
Unajua kuna watu wanajiona kwamba wao ndio wanajua kupanga maneno ama namna gani, sio? 2022 kuna watu hawakuamini Mheshimiwa William Ruto atakuwa rais. Ni ukweli? Wewe si ulikuwa Azimio umesema? Sema kwamba unajua mmemaliza hesabu. Mungu apumzishe Mheshimiwa Raila pazuri. Si namna hiyo? Lakini wale walijiona wako sijui na system, sijui ni wakarabati, wako sijui na pesa, sijui wana control nani, sijui wanabisha kwa nani, wakijua wamechorea William Ruto. William aleke imani yake kwa nani? Kwa Mungu. Alifaulu ama hajafaulu? Si ni rais wetu kwa sasa? Aliingia mpaka watu wakashtuka, alishinda aje? Si amekuwa rais? Na sisi tuko na imani pia atakuwa tena. Amalizi yake 10. Kwa hivyo hata mimi nikisimama MCA, watu walisema huyu kijana ni Muislamu, hii town Muislamu hawezi chaguliwa. Mimi nikuulize swali wewe, wacha tuelewane hapa kidogo. Wewe ambaye uko na duka unauza, ama mama ambaye anauza mboga pale sokoni, wakati mteja anakuja kununua mboga kwako, unamuuliza dini yake ama mnaongea mambo ya bei? Unauliza kabila yake ama mnaongea mambo ya bei? Unaambia mtu wewe ni kabila gani? Kama si kabila yangu sikuuzi. Hiyo siasa mnataka kufanya? Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Sisi tunasema wale ambao wanataka kuleta siasa ya ukabila haswa kwa UDA, kwa hii chama yetu, siku zenyu zinahesabika. Siasa ya ukabila kwa chama yetu hatutakubali. UDA ni chama ya kila Mkenya, ni nyumba ya kila kabila, ni nyumba ya dini zote. Mheshimiwa Ruto, kama mnaangaliaga runinga nyinyi watu wajuaji, mkiangalia Waislamu, so maandiko wengi kwa serikali ya Ruto, mkubwa wa DCI Muislamu. Ukweli ama si ukweli? Mkubwa wa KRA saizi ni nani? Mkubwa sijui wa NIS ni nani? Waziri wa afya. Sasa Muislamu akiomba kuwa mbunge mko na shida gani? Iko shida gani? Iko shida? Cabinet ya Mheshimiwa William Ruto iko na makabila zote. Iko na Mkikuyu, iko na Mjaluo, iko na Mluya, iko na Mkisii, iko sijui na nani. Cabinet ya mama yetu hapa Susan, mawaziri wake, kuna Mkikuyu, kuna Wakale, kuna Wajaluo, kuna Mkisii. Fadhili akiomba kura, kwa nini mnasema Fadhili ni Mluya hawezi chaguliwa? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Mimi nawaambia na nawatuma mashinani, mwambie watu wetu, kiongozi ambaye anakuja na siasa ya kuwatenganisha kwa ukabila, huyo ni adui wa maendeleo. Sawa sawa? Kwa sababu pale mashinani mahali mnaishi, mnaishi majirani makabila zote. Wakati unapatwa na shida, ukipiga nduru, jirani yako si anakuja anaangalia nini mbaya? Haangalii ni kabila hii si kabila yangu, anakusaidia. Ukiwa na matanga, si huwa mnashirikiana kama mtaa? Ukiwa na harusi, si mnashirikiana kama mtaa? Hizi maharambee huwa tunakuja. Huwa mnatuambia harambee na kabila fulani, wewe usikuje. Si tunakuja kufanya? Tuwekeni ubinadamu mbele. Tuwekeni Ukenya mbele. Tuwekeni uraia yetu mbele, ili tuweze kujenga Nakuru Town East Constituency. Leo nimekutana na watu kutoka ward 3, viongozi wetu, na viongozi ni wengi. Baadaye tunaenda kukutana na wenzetu kutoka kule Menengai East na Nakuru East. Sawa sawa. Kwa hivyo pia mandugu zangu kwa wasione mkutano hii waseme mbona si hatujaitwa. Ni vile tuliona tuwezi kuwatoa kule mbali wakuje paka hapa. Wao utawafikia kule, tufanye kazi na wao. Si namna hiyo? Nikimalizia, mimi ukiniangalia kutoka juu mpaka chini, nikitoa hii kofia, mimi nakaa mtu wa kutishwa na mtu yote? Mimi nakaa mtu wa kutishwa na mtu yote? Mimi wacha niwaelezee. Wacha niwaelezee. Sisi hatuogopi binadamu. Sawa sawa. Sisi hatuogopi binadamu. Sisi tunaheshimu mtu. Sisi tunaogopa Mungu peke yake.
Kuja vile utakuja, kuja na pesa ile utakuja nayo, kuja na kifua utakuja nayo, kuja na misafara yenye utakuja nazo, kuja sijui na ofisi ya nani kuja nayo, tutakunyorosha tu pale pale. Sawa sawa? Vile nimeshikana na nyinyi hapa, wacha niwaulize, vile nimeshikana na nyinyi hapa, tunaweza anguka kweli? Vile tumeshikana hapa tutaanguka kweli? Mtakubali tuanguke? Mtakubali tuangushwe? Ati hii kiti iende kwa watu wengine, watu ambao hawana rekodi yoyote, hawana historia ya uongozi, hawa watu ambao hawajielewi. Hii kiti ya mbunge si ya kubahatisha. Hii kiti ya mbunge si ya kucheza karata. Hii kiti ya mbunge si ya katika muziki. Mambo ya CDF haitapangwa kwa mambo zingine huko, itapangwa kwa ofisi, mashinani na watu kama nyinyi, ndio tuweze kusonga mbele. Sijui kama tunaelewana. Harambee! Harambee! Kura ya Susan Kihika iko wapi nione? Kura ya Mheshimiwa William Samoei Ruto iko wapi? Kura ya baba yangu Mheshimiwa David Gikaria. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Kura ya Mheshimiwa Fadhili. Asanteni. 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 Unajua nilikuwa naongea sana ndo mvua ifanye nini? Ndio tuweze kumalizana. Mimi nataka niwaeleze jambo moja. Sawa sawa. Sisi tunajipanga. Sawa sawa. Nimesema tunajipa na tunaanza kujipanga na nyinyi. Wewe ukienda hapo chini, jua mimi ni ambassador wa Fadhili. Sawa sawa. Nataka unisumbue uniambie, Fadhili kuja kwa ploti yetu, watu wanataka kukuona, wanataka kukusikia. Sawa sawa. Munisumbue, munisumbue na hiyo mimi nitakuja. Si namna hiyo? Mimi nitakuja naongelesha watu wetu mashinani, tuuze sera zetu mashinani, na mimi nakuja kuunganisha watu wetu wakuwe kitu kimoja. Ndio ikifika siku ya uchaguzi, uchaguzi ni siku moja tu. Hii nchi ni kubwa kuliko sisi, ndio tuweze maisha yetu pate kusonga mbele. Si namna hiyo? Vile nimechunga watu wangu wa Biashara Ward, vile nimewachunga hapa biashara, kuna mtu anasumbuliwa. Zile harassment zilikuwa za kanjo, tulimaliza yote. Vile watu wanafanya biashara town, kila mtu ikifika jioni wanatandika nyanya kwa barabara, kwa sababu sisi tunaamini pesa mfukoni ndio ajenda namba moja. Kama nimechunga Biashara Ward, kama nimechunga mtoto mmoja, nikiongeza wengine wanne iko shida? Itanishinda kweli? Itanilemea? Nikiongeza Kivumbini, Flamingo, Menengai na Nakuru East, si mimi nitawalisha vizuri? Si mimi nitawalisha vizuri? Na nikimalizia, wale ambao nashindana na wao, nataka niwaambie kitu kimoja. Tuuze sera, tuache kuwa personal. Sawa sawa? Mimi Fadhili Msuri, mimi si project ya mtu. Tumeelewana mpaka hapo? Huko nyuma tunaelewana? Mimi hapana mradi ya mu. Na kama mimi ni mradi ya mtu, mimi, hii ni maisha ye. Tusifanye gambling nayo. Tusifanye gambling nayo. Wamesema huko nje Fadhili hana pesa. Ni kweli mimi sina pesa. Sababu mimi si mwizi. Mimi si mwizi. Na sikuli haramu. Mimi yangu inahesabika ni halali. Ndio mimi ikifika usiku uliza bibi yangu. Asiponigusa saa 4 usiku, hiyo siku hakuna maneno. Mimi nimelala. Kwa sababu kwa roho yangu, Eh? Ati nini? Ati nirudie? Ati nirudie? Nirudie? Hamujaelewa? Hamujasikia? Kwani hamshiki vitendawili? Eh? Mimi nasema hivi, mimi sikuli haramu. Sawa sawa. Ndio maana ikifika usiku kwangu, kama bibi hajanishika saa 4 usiku, hiyo siku hakuna maneno. Tunangojea alfajiri, mwadhini ya kwanza. Sawa sawa. Kwa sababu mimi napata usingizi 444. Kwa sababu mimi najua hakuna mtu nimenyonga mahali nikachukua pesa yake. Sawa sawa. Hakuna mtu nimemkatakata namna hii nikafanya mambo yake. Zile propaganda zinawekwa kwa mitandao ni wazimu tu mmoja mahali alipiga piga kona zake akapotea njia. Ni mradi ya Mungu. Sawa sawa. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo musichokore maneno kutafutilia viongozi wengine makosa ati kusema umeleta Fadhili, ati sijui kiongozi ameona sijui alifanya makosa fulani ameweka Fadhili hapo afiche makosa yake. Wewe shughulika na yako, wachana ya wengine. Wewe ambia wananchi kile utawafanyia, ama namna gani? Hii uongozi ya Nakuru Town East si ya kuchoma nyama kuita wanamuziki waimbie watu. Hii ni ya kufanya kazi, na hii kazi haitafanywa na mtu ambaye ati anasema mkinichagua ninyi watu wote ambao mmenifanyia campaign mta apply kazi kwa ofisi yangu. Nyinyi mtakubali upuzi? Eh? Sasa nikuulize, mtu anasema ati atakwambia wewe ukitaka kuwa for example mama kupika chai kwa ofisi ya mbunge, uandike barua, atachukua team ya experts toka Nairobi, uende interview ulizwe, ehe, ukitaka kupika chai ya maziwa unapima aje kikombe? Sijui nakata karatasi ya maziwa unauma na meno unakata na makasi. Unajua wale ni wadosi, si ndio? Unajua wale ni mageti kali. Ukisema mimi nauma na meno, ha, unatupwa nje. Haya, la kuuza na maziwa ukipika, unaweka maji kwa sufuria kwanza ama unaweka maziwa? Tunaelewana huko nyuma? Ukijibu ukisema mimi nikipika maziwa, acha niwaelezee. Hiyo panel ukiwaambia ati mimi ndio nipike chai, sijui nikiweka maji ndio niweke maziwa na kutupa nje. Kwa sababu wao wamezoea maziwa yanachemshwa kando, inaletwa kwa meza, kuna ka tea bag, kuna ka sachet ya kahawa hapo, maziwa iongezagwi maji. Hao si kama sisi tumezoea chai ya nylon. Sawa sawa. Kwa hivyo tusifanye gambling na uongozi wetu, ama namna gani? Na ya mwisho kabisa, najua mtakuja kutishwa na pesa. Sawa sawa. Pesa ikikuja tunasema mnafanya nini? Pesa ikiletwa mnafanya nini? Hoteli ikifunguliwa mnafanya nini? Si walianzia Sarova, mukakula mkamaliza, wakaenda Jarika, mukakula wakaacha deni. Siku hizi ni BNB na kuitana kwa siri siri. Mimi yangu ndaweta kwa kiwanja, tunaelewana? Eh? Ah, sawa sawa. Kwa hivyo pesa ikikuja kula, nimewapea ruhusa. Sawa sawa. Lakini ujue hii ni maisha yetu ambayo tunapigania. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi naomba watu wangu, je, vile nimewaita hapa, niko na swali. Je, mtanifanyia kazi mashinani? Mtaniuza mashinani? Mtanitetea mashinani? Mtanipigania mashinani? Mutatembea na mimi? Mutatembea na David Gikaria? Mutatembea na Susan Kihika? Mutatembea na William Ruto? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, ndio pia mimi nikuwe mbunge ambaye naweza kufanya kazi, kwa sababu mimi naingia kwa wakati ambayo itakuwa wakati ambayo iko na mtihani mingi sana. Kujaza kiatu ya Mheshimiwa Gikaria haitawezekana, na hakuna kiongozi atakuwa kama Mheshimiwa Gikaria. Sawa sawa. Ile mambo yeye anafanya mimi siwezi fanya zingine, nachagua chagua, lakini siku hizi amekuwa mzee mzuri, si namna hiyo? Kwa hivyo pia tunamwombea Mungu, alipata bibi mzuri, amemchunga vizuri.
Najma makofi. Salamu na hiyo. Na kama Muislamu alichunga Gikaria akakaa vizuri, Muislamu akiwa MP iko shida? Eh? Sasa mimi nawaambia hivi, eh? Kujaza kiatu ya Mheshimiwa Gikaria haitakuwa rahisi. Na hakuna kiongozi anaweza kutoshea kwa hiyo kiatu. Sawa sawa. Lakini at least sisi ambao tumebebwa kwa mabawa yake, tumefanya kazi na yeye vizuri akiwa mbunge, akatufundisha kazi kidogo, tunajua tuko na ujuzi. Si namna hiyo? Tutajaribu vile tutaweza kufanya kazi vizuri. Na hii miaka 5 ya kwanza, Mungu akitujalia, itakuwa na changamoto mingi, kwa sababu huko nyuma kidogo tulie tu, kwa sababu alo, huko nyuma mko sawa? Tuko sawa? Kwa sababu changamoto hii miaka 5 ya kwanza itakuwa changamoto mingi sana. Kuna mtu labda alikuwa anajua akipiga nduru kuna vile Gikaria alikuwa anafanya nini? Anajibu. Ukidhulumiwa kuna vile mzee alikuwa anajibu. Sasa mko na kijana hapa. Si namna hiyo? Mimi mkiniangalia, si mimi naweza kimbia? Mimi nitahema kweli? Si mimi niko, ati Mheshimiwa William Ruto kuna wakati alitufundisha, jua si wanafunzi wa William Ruto University. Alisema wale washindana na wao waende wapi? Gym. Mimi sijasema mtu aende gym. Mheshimiwa Ruto ndo alisema. Si ndio? President ndiye alisema, si mimi. Rais alisema wale anashindana na wao waende wapi? Wapunguze nini? Ndio kikiumana aweze kukimbia. Lakini sisi tunashukuru Mungu na hatuna shida na mtu. Mimi napenda kila mtu, wale ambao wanashindana na wao mimi nawapenda sana. Ni marafiki zangu, tunashindana kwa sera. Sawa sawa? Na siasa si uadui. Si namna hiyo? Hata mkirudi pale mashinani, wale ambao hawaniungi mimi mkono, si vita, ni majirani zenyu, ni marafiki zenyu, na wengine pia labda ni familia zenyu. Muunge undugu, muwaambie kama umekataa kusupport Fadhili, ombea wako kwa amani, wacha niombea wangu kwa amani. Fadhili akishinda, nyumba ni kubwa, ama namna gani? Na tutashinda, nyumba ni kuu. Mungu awabariki, awatendee wema, awashikilie, twende pamoja kwa hii safari, tutashinda. Harambee!
Harambee! Na Ruto je? Mzae na yeye? Na Susan? Na Fadhili? Harambee! Harambee! Rais Ruto! Susan Kihika! Mzae! Alafu Fadhili!
Harambee! Mungu awabariki sana, muende mashinani, mimi nakuja kutembea na nyinyi kuomba hizi kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana.
Asante, asante.